So kuna hii ngoma ilitoka ya Diamond alifanya na Fally Ipupa inaitwa Inama. Ningependa usikize hichi kipande alafu uniambie maoni yako kuhusiana na hiki kipande.
Sawa.
Penzi sio fukuzishe Mwarabu.
Penzi likafanya Harmonize alifukuzishe Mwarabu. Wakati Diamond alipotoa hichi kipande akakutaja kabisa, na pia Harmonize katika wimbo wake wa Maibu alikutaja pia. Ule wimbo wake wa Maibu alisema kwamba alitumia mistari fulani akakutaja pia ndani, kuashiria kwamba ni kama ambao kulikuwa na kitu. Unazungumziaje hii kitu Diamond kukuimba na kusema kwamba penzi lilifanya Harmonize akufukuze? Najua hiki ndio ulikuwa umesubiri kwa hamu sana, wakati ambapo tutakuwa tunamtambulisha mgeni wetu. Wengi wanamfahamu kama Mwarabu Fighter, jamaa ambaye alikuja katika umaarufu aliupata sana baada ya kuwa karibu sana na Diamond Platnumz for the longest time. Unajua mahali ambapo unamuona Diamond unamuona jamaa fulani amesimama nyuma yake kama bodyguard ambaye amefanya naye kazi kwa miaka mingi sana. Watu wengi wamesikia jina, wengi wamemuona, lakini wachache wanafahamu kumhusu jamaa, maisha yake, safari yake, kazi yake mpaka kufikia hapa alipofika na kile ambacho kwa sasa anafanya. So unampa nafasi Mwarabu kwanza jitambulishe, watu wamekusikia sana.
Mi kwa majina naitwa Mwarabu Suleiman Mirundi, ila maarufu ni Mwarabu Fighter, ambaye ninajulikana Afrika duniani wananijua kwa jina hilo.
Aha. Aha.
Yes.
Bro. Wewe ndio mtu ambaye ndio bodyguard wa kwanza naweza sema alikuja kutengeneza jina na kuweza kupata umaarufu ambao uko nao. But Mwarabu, nje ya mambo haya ya bodyguard, kabla hujakutana na Diamond, Mwarabu ni nani? Umekuwa wapi? Umekuwa kufanya nini mpaka kufikia hapa?
Mi namshukuru Mungu kwa sababu safari yangu ya maisha yenyewe ilikuwa ni changamoto. Mimi ni kati ya watoto sita aliowazaa mzee, mimi nilikuwa ni wa mwisho, lakini changamoto ilionikuta kuwa mama yangu na baba yangu walitengana kipindi ambacho mimi nilikuwa bado sijapata umri kidogo hata kunyonya maziwa ya mama.
Aha. Ah.
Kuna miezi 7 6 hivi.
Ah.
Yes.
Aha.
Maana babangu ni Mzalamu, ni mtu wa Dar es Salaam, mama yangu ni Mzalamu, mtu wa Dar es Salaam, lakini mzee alipata kazi, yani alikuwa na kazi anafanya hapo Dar es Salaam, alikuwa Daily News, lakini akapata uhamisho kuhamishiwa Arusha. Baada ya kuhamishiwa Arusha kwa muda mchache tu, mimi nikiwa bado mdogo, wakawa wametengana na mama.
Okay.
Na yes, kwa hasira za bi mkubwa akawa ameniacha kwa mzee, yeye akarudi zake Dar es Salaam.
Aha. Aha.
Mzee alichokifanya tu akatafuta tu walezi wa kunilea. Kwa hiyo nilikuwa katika changamoto sana.
Aha.
Mzee kwa vile mtu wa kazi, walezi, maziwa ya kopo nini, ndio akanifikisha hapo nilipo. Lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mzee wangu mimi hakuwahi kusurvive kwenye life hiyo, kwa sababu baada ya nafikisha miaka 10 naye alifariki. Kwa hiyo nikawa na changamoto kubwa sana.
Ah, okay. Pole sana, pole sana. So ilikujaje mpaka ukajipata katika kazi ya bodyguard? Ilikuwaje?
Yes. Ni mimi nadhani kila binadamu ana kitu chake huwa anazaliwa nacho, kwa sababu hii ni kitu ambayo ilikuwa tokea niko mdogo mpaka baba yangu akawa nikimwambia kuwa mimi nikishamaliza shule nataka kuwa mwanajeshi, yani nilikuwa napenda zile kazi ambazo za kamanda kamanda security.
Ah.
Nilikuwa napenda, yani nilikuwa namwambia kila siku nikimaliza shule mimi napenda kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo mzee alikuwa anafurahi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari vilikuwa vishatengenezwa ndani ya nani yangu.
Ah. Ah.
Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Mzee baada ya kufariki hata masomo niliishia kati.
Aha. Eh. Aha.
Yes, kwa hiyo mzee alifariki kwa muda huo, na kiukweli mimi nilikuwa nalelewa na babangu mkubwa.
Okay.
Maana turudi Dar es Salaam, ya kurudi Dar es Salaam nilikuwa nalelewa na babangu mkubwa.
Ah.
Kwa hiyo katika darasa nilitoka nalo kule nilishia darasa la pili na kufika Dar es Salaam ni babangu mkubwa kanitafutia shule nzuri inaitwa Umoja ili niendelee na masomo, lakini changamoto tu ikafika darasa la tatu, yani nikafika mwaka mmoja tu nikashindwa kuendelea na yale masomo nikakatisha.
Okay. Aha. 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 Aha.
Mama yangu mzazi naye kwa vile yuko hapa na mpaka leo yuko hai.
Okay.
Yuko hapa kwa naishi Chanika, akasema basi ngoja nimchukue nikamjaribu mimi.
Okay.
Kunichukua naye sikuendelea, nikawa nimeishia kwenye madarasa hayo. Ila tu namshukuru Mwenyezi Mungu kuishia madarasa sio kukosa elimu, kwa sababu mimi nina elimu kubwa sana.
Okay. Ni kweli? Ah, acha.
Yaani kama unavyoniona hivi.
Elimu ya maisha.
Yes, nina elimu kubwa sana.
So ulifanya nini mpaka ukaingia katika ulinzi? Ni kwamba ulianza kupiga mazoezi, kuhakikisha kwamba unakula misosi fulani fulani, ili unajua mwili wako bro.
Yes, kwa
Hata kuna mwenzangu hapa amekuona akasema kuna jamaa mkubwa sana ameingia. Kuna jamaa mkubwa sana anajua ni mgeni wako ameingia, alafu yuko na mwenzake hivi amependeza, nikajua huu mwili wako kikweli unajieleza.
yes.
So ulifikaje hapa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata Mama yangu aliponichukua na kwenda kunionyesha darasa lingine huko, nikawa baada ya kushindwa nikarudi tena kwa marehemu babangu mkubwa Mabibo.
Mm. Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Kwa kurudi pale babangu mkubwa akasema sasa kule hapa shule ilikushinda, kule shule ilikushinda, kwa hiyo unafanyaje?
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini babangu mkubwa alikuwa ni mtu ambaye naye alikuwa ananipenda sana.
Uh-huh.
Ikabidi tu yani akajaribu afanyeje, kanipeleka garage, ni nani ya vitu ambavyo mimi nikawa siviwezi.
Uh-huh.
Mimi sasa nikawa ni mtu garage nikawa sihitaji, nikawa ni mtu ambaye ni mazoezi tu, maisha yangu mazoezi, yani ikawa hivyo.
Okay. Uh-huh.
Kwa hiyo makuzi yangu mimi ni mazoezi tokea mdogo, mimi napenda mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo ndio nikafika hapo nilipo.
All right.
Kwa hivyo ilipofika 2011 nikapata nafasi ya, kwa sababu nilikuwa nacheza martial art, nilikuwa nainua vitu vizito, nilikuwa mdogo afu nilikuwa shupavu sana.
Uh-huh.
Kwa hiyo nikapata nafasi ya kwenda kwenye All African Game Mozambique 2011.
Oh, 2011.
Yes. Yes, na kwenda kwenye All African Game kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu pale nikawa nime performance vizuri, kwa sababu kule mimi nilienda tu kwa ajili, kwa vile nilicheza martial art, nikaenda kwa ajili ya mieleka, tulikuwa tunacheza michezo ambayo hapa Tanzania haipo, lakini wenzetu wa Afrika Magharibi kule wanacheza sana.
Aha. Eh. Uh-huh. Msumbiji. Okay.
Cameroon, yani hiyo West ndio michezo yao, Cameroon, Benini, ndio watu ambao nilipambanishwa nao, tukacheza ile wrestling ya kukamatana, kutupana, nikaperform vizuri.
Okay. Ah. Uh-huh.
Kuna Wairani wakaniona pale.
Uh-huh.
Baada ya kuniona nilirudi Tanzania, wakani contract, sikukaa sana, nikaenda Iran.
Uh-huh. Eh.
Nimekaa Tehran wiki mbili, baada ya hapo wakanipandisha kunipeleka Lorestan, kwa sababu hiyo ndio michezo yao kabisa ambayo wanaicheza huko.
Eh.
Kwa hiyo nimekaa Nairobi, yeah, nimekaa Iran.
Ah, kwa hivyo umekaa Uarabuni pia? Iran. Uh-huh.
Nimekaa Iran wiki nani Tehran nimekaa wiki mbili, nimekaa mwezi mzima Lorestan ambaye ni mji mwingine, na tukacheza cheza ile michezo nini, wakawa wananikubali kubali sana.
Eh. Ah. Uh-huh. Eh. Ulikuwa unawapiga ama wanakupiga?
Kwa hiyo nikawa mimi nilikuwa yani ni shupavu mpaka leo unavyoniona hivi. Yani sijai kuna swala la kushindwa, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Eh. Ya mazoezi, ameingia kwenye fighting, alikuwa mpaka Iran kule. So ulitokaje Iran kuja Dar mpaka kupatana na Diamond Platnumz?
Ya ni nadhani ni jambo tu ilifika muda, kwa sababu mimi ni Mtanzania na Diamond kipindi hiko ndo anaanza katika mziki wake, afu akawa anafanya vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Bilo Star, ni alikuwa ana kampuni ya Debit Collection, ni watu wa kudai madeni sugu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo zile kampuni za watu wa fujo fujo, na Bilo nishafanya naye sana kazi nyingi sana, ila akaniambia, katika utendaji wako huu mimi ni family friend na Diamond.
Okay. Aha.
Sasa mimi nadhani wewe inabidi umlinde Diamond kwa sababu unakuona huko una kasi, una spidi, unafanya kazi kwa nidhamu.
Ah. Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Twende nikupeleke kule kwa kina Diamond kwanza.
Uh-huh.
Ukaonana mama yake na yeye mwenyewe uangalie jinsi gani anaweza akapokea hiyo 2012 mwishoni.
Uh-huh. Ah.
Akampigia simu kama bwana Nasibu, mimi bwana na mtu mmoja bwana yuko fiti sana afu anajua yani anajua anafanya nini kwenye kazi zake. Kwa hiyo nadhani nikuletee afu uangalie kama ni vipi wewe unatembea naye. Kwa sababu sasa hivi nyimbo zako ndo zinatamba hapa Tanzania.
Uh-huh. Uh-huh.
Akaniambia basi njoo nije nimuone. Kweli tukaenda jioni kuniangalia, baadhi ya maswali kuniuliza.
Mm.
Akaniambia basi kuanzia kesho tutasafiri tunaenda zetu Arusha.
Mhm. Ah. Uh-huh.
Kwa hiyo tukaanzia kazi hivyo. Kwa hiyo tulikubaliana kazi katika makubaliano ya kawaida.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa hiyo nasafiri na wewe tutafanya kazi hivi, nitakulipa hivi, tukawa tuko katika makubaliano hayo.
Mhm.
Basi unajua tena hatuna mikataba ila ni makubaliano, lakini tukafanya kazi vizuri.
Aha. Aha.
Yes.
Ah, ilikuwa ni makubaliano ya mdomoni.
Ya mdomoni na tukawa tumeelewana kabisa kabisa.
Eh, ya kuongea tu. Aha.
Yes.
So ilikuwaje kufanya kazi na Diamond?
Kiukweli kazi ina changamoto, lakini namshukuru Mungu kwa muda wa miaka hiyo mitano ambayo nilifanya naye, tulifanya vizuri sana mpaka ikafikia muda kwenye kuachana, na hatujaachana kwa ugomvi.
Aha. Mm. Eh. Aha. Aha.
Kwa vile tulikuwa tu maneno yalikuwa mengi kwa sababu kazi ilikuwa haina mkataba.
Aha. Mm.
Kwa hata jinsi ya kuachana naye tuliachana tu kikawaida, lakini sio kwa ugomvi.
Mm. Eh. Aha.
Ili na mimi nikajitafute mbele ya safari. Kwa sababu nimeona kabisa kwa muda niliofanya naye ushafika muda na mimi nikapambane.
Okay. Mm. Okay. Kazi ambayo ulikuwa unafanya ilikuwa ni bila mkataba. Najua kwamba wakati ambapo unafanya kazi na Diamond kuna umesema kuna panda shuka, but ni kitu gani ambacho hautaisahau katika kipindi ambacho umefanya kazi na Diamond Platnumz? Vitu ambavyo hautawahi kuvisahau.
Kiukweli kwa hili swali ulijibu kiharaka haraka nashindwa, kwa sababu ukiangalia kazi zetu sisi ni za ulinzi, na swala la ulinzi lina vitu vingi sana ambapo Mimi mwenyewe siwezi kuvitoa public kwa sababu vitaleta weakness kwenye kazi yangu na watu watakosa kuniamini, kwa sababu mpaka nilipofika leo nimeaminika sana.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu huwa tunaviongea, vingine huwa siongeagi kabisa hata iweje.
Ah. Ah. Lakini kuna zile matukio yalitokea labda kwenye kazi, labda ushajipata katika hali mbaya, labda ilibidi utumie nguvu wakati wa kazi, kwa mfano.
Yale yale ilikuwa ni mengi sana kwa msanii mkubwa kama yule.
Eh.
Tumekuja huku Kenya, tulikuwa maeneo ya Lodwar, ilikuwa itokea changamoto, fujo nyingi ni tukasave, nikapoteza mpaka ilifika kuna muda nilipoteza yani cheni moja ya mkononi na koti
Ehe. Watu ni wengi. Eh.
Eh?
ya, lakini Lodwar hiyo
Wapi huko? Oh, ile siku mlipokuja Lodwar ulipoteza koti.
Haya.
nilipoteza cheni ya mkononi na koti, lakini ile yote ni changamoto za kikazi na mtu ambaye nafanya naye kazi kiukweli, yeye mwenyewe alikuwa na shida, ila management akasema bwana, kwa sababu hili swala la kwako hivi tunabidi ulipe.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo nililipisha.
Naye alilipa.
Nililipa mimi.
Naye alipoteza cheni.
Mimi nilipoteza cheni pamoja na koti.
Cheni yako
Ya nani?
Ya damu.
ya Diamond.
Diamond, yes.
Eh.
Ngoja, cheni ilipotea,
Na koti.
Nani ya ile ya basket ya mkononi na koti.
ilikuwaje ikapotea?
Baadhi ya nani tu watu walivyokuwa wamejaa wengi na jinsi nikawa kwenye kumtoa nini.
Tukiwa Lodwar pale.
Sasa kuna vile vitu ambavyo si unajua akipanda jukwani ana kawaida kuna muda fulani anavua koti, vitu vyote ananipa mimi nishike.
Eh.
Mhm.
Sasa kuna muda changamoto zilitokea za vile lile koti likapotea na ile basket ikapotea, lakini ya tunafika Dar es Salaam kwa sababu bwana, katika mshahara wako inabidi hivi ukatwe tu
Ilikuwa kama gharama ya pesa ngapi
kama milioni 3 na hivi.
ya Tanzania?
Yes.
Hiyo ni ulipewa na Diamond chain pamoja na koti.
Na koti. Yes, kwenye stage ana kawaida akipanda kwenye stage akiwa na perform anapanda zile ngofu, kuna muda lazima anaanza kuvua zile mesuno na kuwa nazishika.
Mm. Eh. Eh. Eh, show kinoga.
Yes. Kwa hiyo
Enzi hizo alikuwa hatupii mashabiki. Siku hizo alikuwa
ya alikuwa tupii
Alikuwa bado
anampatia, siku hizi anatupa.
ananipatia mimi.
na pesa zimeingia siku hizi.
Yes.
Ehe.
Kwa hiyo ndio ikatokea hivyo.
Eh.
Basi vile vitu baada ya kupotea na tulirudi Dar es Salaam,
Mm. Eh.
management ikasema bwana, kama ni hivyo inabidi kwenye mshahara ukatwe
Ulipe. Ambayo ni shilingi laki, ulisema milioni?
milioni 3, ni kama 290,000 ya Kenya.
Eh.
Yes.
Wa.
Yeah.
Ambayo ni gharama ya cheni ya bracelet na koti yake.
Na koti. Yes.
Aisee, pole sana. Haukujitetea ndugu yangu?
Nilijitetea lakini management ikasema hamna jinsi, inabidi tu ulipe, kwa sababu unajua Diamond alipofikia kuna muda yani kuna swala ambalo yeye hawezi kuliongelea.
Mm. Eh.
Yeye utakuta kakaa kimya tu, management ndio inakwambia bwana fanya, inabidi ufanye hivi, na hamna jinsi, kwa sababu ilikuwa ndo ni sehemu yangu, kwa sababu akipanda jukwani nadhani kuwa unaona akiperform, kuna muda anampelekea maji, kuna muda ananirushia vitu vyake na vishika, kwa hiyo vile vilipotea kwenye hema yangu.
Mm. Eh. Ah, ilikuwa ni wajibu wako. Ilikuwa ni wajibu wako.
Yes, yes,
Najua kwamba haukusikia vizuri lakini maisha yanaendelea na hizo ni pesa nyingi ukizingatia, zingekusaidia kwa njia moja ama nyingine.
yeah,
So hiyo ni moja kati ya matukio.
kabisa.
Je, ushajipata kwenye hali ya kuvuta kuvuta labda na mashabiki, labda watu wakijaribu kum approach Diamond?
Mimi nashukuru kwenye hilo kwa sababu mashabiki wake wengi huwa walikuwa wanampenda.
Mm.
Sasa kuna muda walikupa ujaji wao walikuwa wanakuja sio kwa ajili ya kumdhuru, walikuwa wanakuja ni kama mapenzi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ilibidi sasa mimi kwa staili ambayo nilikuwa natembea naye, nilikuwa na ishara zangu, hata mashabiki wakiniona wanabaki kupungia tu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa muda wote ukiniona yani unikuta hivi nacheka yani.
Eh. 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 Serious. Inabidi.
Kwa hiyo unakuta ni mashabiki tayari walikuwa washanizoea mtindo wa ulinzi ambao nilikuwa namlinda msanii wangu.
Eh.
Kwa hiyo unakuta wao wakiniona tu wanasalimia kwa mbali nini, kwa hiyo tukawa tunaishi hivyo.
Wakati ule alikuwa yuko na Zari. Ilikuwa pia una majukumu ya kumlinda yeye pamoja na Zari, right?
Ni family. Kwa hiyo akiwa yeye na mke wake na maana ni family. Kwa hiyo lazima tu nifanye kazi pamoja.
Una Aha.
Yes.
Vitu ambavyo vilikuwa vizuri vya kipindi hicho ambavyo pia uliweza kufaidi na naamini pia ni pamoja na kutembea. Ulitembea kama nchi ngapi?
Kutembea nimetembea nchi nyingi sana.
Ehe.
Nyingi yani hata nikizihadisia kumbukumbu nyingine sina.
Nje ya Afrika.
Nimetembea sehemu nyingi sana.
Marekani
Ye Marekani ndo tujaenda.
ndio huko upata kuja kwenda, lakini Afrika.
Lakini ya Afrika hii sehemu nyingi sana tumeenda.
Aha.
Yes.
So ulikaa pale kwa Diamond, lakini ikaja ikatokea hizi story kwamba zilipelekea wewe kutoka. Nini hasa ilifanya wewe utoke kwa Diamond?
Mimi naona wakati ulifika tu, kwa sababu nilifanya kazi miaka 5 na kila nikifanya research, unajua ukiwa kama mwanadamu na mtu ambaye unajitambua na kuna watu wamekuzunguka wanahitaji mahitaji kutoka kwako, lazima uangalie waje hii kazi ninayoifanya kwa muda nilofanya na maslahi niliyopata yakoje.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kila nikiangalia naona akaunti sina hela, lakini ukiachana na akaunti tu, kutokana na majukumu ya ile kazi na mshahara ninaopewa ulikuwa huwezi kutoboa, yani hata mwezi mzima.
Mm. Mm.
Katikati ya wiki tu mshahara unakuta umekwisha. So umekwisha, labda alikuwa ananipa mshahara mdogo, ni makubaliano ambayo tulikubaliana na ule mshahara ambao alikuwa anaupata, lakini kwa value aliyokuwa nayo ilinisababisha mimi yani niweze kumaliza hela mapema, kwa sababu katika makubaliano ambayo tulikubaliana, yani hata nauli mimi nilikuwa sichukui kutoka kwake.
Eh. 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 Eh.
Mshahara wangu ndo nabageni nauli. Na Diamond ana tabia ile ya kukaa hata saa 8 usiku akanipigia simu, uko wapi? Uko nyumbani, chukua taxi haraka, chukua bodaboda haraka. Zile zote sio kama ananirudishia, zile zote ni hela zangu.
Mbona kujitetea bro?
Mm.
Kwa sababu unafaa kujitetea kwamba kutokana na mbali na mshahara kuna hizi gharama za ziada ambazo
Yeah.
Yeah.
zina mbona hukuwahi kukaa nao kwenye management kuambia kwamba kuna changamoto ya pesa?
Mm-hmm.
Hiyo changamoto niliongea sana, niliongea na mpaka ikafika kipindi nikaona ni at least tu ni kutoka kwenda kujitafuta, kwa sababu mpaka
Eh. Eh. Lakini ulikuwa kwa msanii mkubwa wa Afrika.
yes, sasa unakuta yeye mara nyingi mimi nilikuwa na hata tukisafiri tunakaa hoteli moja, labda chumba chake hiki, chumba changu hiki, na muda wote huwa ananiagiza vitu nini.
Eh? Eh. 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 Eh.
Sasa muda mwingine tunakuwa tumekaa chumbani tunaongea, nampa changamoto maisha yanavyokwenda, huu mshahara anaopata, majukumu ni hivi na hivi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo unakuta ile hela siwezi kuishi nayo.
Alikuwa anasemaje ukimwambia kwamba pesa ilikuwa haitoshi?
Nikimwambia na Diamond, ukiongea naye ni mtu mzuri sana, yaani maongezi anayapokea, lakini mwisho wa siku lazima apeleke tena kwa
Eh. Eh. Eh.
Management.
management. Bwana Mwarabu bwana ana 1 2 3, kaniambia 1 2 3. Sasa unakuta management yenyewe ndo kama hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa management ya Diamond, yani pale unaona kabisa mtu ambaye kidogo sio kama ana busara, yani kidogo kama ana busara ni salamu, kwa sababu kidogo yeye mwenzetu akuruka darasa, lakini ukiangalia Mkubwa Fella, Tale, Diamond pamoja na sisi wote tuliozunguka ni tuna ujanja tu wa maisha, lakini madarasa tulishakimbiaga muda.
Ndio inabana. Eh. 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 Aha. Eh. Ah.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu fulani vya kufanya hekima, mtu unakuta afanyi kwa hekima, anafanya kwa ujanja aliokuwa nao.
Ah.
Kwa muda mwingine hata kitu ambacho akipelekewa kinaweza akakikaa akakitungia kitu ambacho kinajua hiki kinaweza kuleta maslahi kwa mtu, mtu akakijibu kikawaida.
Eh. Mm.
Kwa ile ndio kitu ambacho tulienda
Naye alikuwa na handle mambo ya management wakati huo.
Tale.
Oh, Babu Tale.
Babu Tale.
Ah.
Yes.
Okay. So najua kwamba hey, changamoto ni nyingi but watu walikuja wakasema kipindi fulani kwamba ulitoka kwa sababu ya mchumba ama aliyekuwa mchumba wa Harmonize ambaye namzungumzia sana. Hii story ilizungumzwa na hata wewe mwenyewe ulisikia. Mpaka hata Diamond aliimba katika wimbo na akataja pale, penzi kafanya Harmonize nifukuzishe Mwarabu.
Penzi sio somo, kasome kwa kitabu. Penzi imefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu. Penzi yoyoyo
Je, kuna ukweli gani kwa hiki kitu?
Hii kitu haijakuwa na ukweli wote, kwa sababu hata huyo mtu ambaye alikuwa anamuongelea mimi nilikuwa sina mawasiliano naye aina yoyote, hata namba yake nilikuwa sina.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ya, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho kabisa tulivyotoka Kenya alikuja kufanya albamu yake ya A Boy from Tandale, kama una kumbukumbu.
Mm. Mm. Yes, nakumbuka vizuri.
Ile ndio ilikuwa ndo mara ya mwisho kabisa nilirudi Tanzania, nikawa nimelipwa mshahara wangu, afu pale ndo tukaanza kuvutana kwenye mambo ya kazi, kwa sababu mimi nataka labda niongezewe maslahi fulani ili niendelee na kazi, kwa sababu matatizo yalikuwa pale nyumbani na changamoto ninazokutana nazo, tukawa tunashindwana kwenye hilo.
Aha. Ah. Mm. Aha. Okay.
Mimi nilifika kipindi fulani, kuna vitu vingine hata ukivieleza hapa, kuna mtu anaweza akakuchukulia labda huyu mtu tu kwa vile katoka anaamua kuongea, lakini kuna vitu vingine ilifikia hatua mbaya.
Yeah. Mm. Mm.
Kwanza namsifu sana mke wangu kwa sababu alikuwa na mtoto mgongoni amebeba, kuna familia ambayo tuko nayo katika nyumba ambayo naishi Mbezi Beach hapo.
Mm.
Ilifikia kipindi fulani, yani mimi nilitolewa vitu nje.
Ah,
True. Nilitolewa vitu nje, niko na Diamond, nimetolewa vitu nje, ilibidi mke wangu alichokifanya akaita Kenta, ikabeba vitu ikapeleka kwa dada yake ambaye naye ana nyumba, ndo akaenda kuhifadhi vile vitu.
ukiwa bado kwa Diamond? Eh. Eh. Na pia kuhifadhi aibu.
Yes.
Yaani ndio kitu kilichotokea. Hivyo vitu kwa hiyo ni changamoto nyingi sana nikutana nazo, ila sema tu ikafika kipindi nikasema sasa kama ni hivi na mtu
Pole. Kwa hivyo hizi stori za Mwarabu na Sara zilitokea wapi?
Mwarabu bodyguard.
Nani alizibuni?
hizi wamezibuni wao kama wasanii ili kuitengeneza kuonekana mimi kwa muda mrefu. Maana mimi watu wengi walikuwa wananifuatilia muda mwingi nchi mbalimbali, na wameona ni jinsi nilivyokuwa nafanya naye kazi. Kwa hiyo ni maswali mengi anaulizwa msanii, kwa nini Mwarabu atoke? Tatizo ni nini? Sasa unakuta kila akiulizwa anakosa jibu. Kwa hiyo ilibidi watengeneze kitu ambacho kinaweza kikasababisha kilete majibu.
Ushaikuwa close na Sara? Ushaikuwa naye karibu?
Sijawahi kuwa naye karibu na sina mawasiliano naye. Na Sara mwenyewe kama kuonana the first time tulionana kwenye ile albamu hapa Nairobi, A Boy from Tandale alikuja, ndio mara ya kwanza kabisa naonana Sara, ambaye namuona tu kwa kusalimiana hivi, sina namba yake. Kwanza mimi Kiingereza sijui. Cha kwanza mimi lugha naongea Sara na mimi ni tofauti. Sasa naongea naye nini mimi Sara?
Kwa hivyo kwamba ati ulitoka naye kimapenzi na lugha pia ina
Labda inawezekana tu nilikuwa naongea naye kwa ishara, lakini mimi lugha na Sara naongea Kiingereza tena kwa kubahatisha, na asilimia kubwa naongea sana Kiitali, Kiitaliano.
So hamkuwa na mawasiliano kiasi cha kwamba tutamtongoza mpaka umuingize kwenye mji.
Tuna mawasiliano. Yes.
So kuna hii ngoma ilitoka ya Diamond alifanya na Fally Ipupa inaitwa Inama. Ningependa usikize hichi kipande alafu uniambie maoni yako kuhusiana na hiki kipande.
Sawa.
Penzi sio soft, fukuzishe Mwarabu.
Penzi likafanya Harmonize alifukuzishe Mwarabu. Wakati Diamond alipotoa hichi kipande akakutaja kabisa, na pia Harmonize katika wimbo wake wa Maibu alikutaja pia. Ule wimbo wake wa Maibu alisema kwamba alitumia mistari fulani akakutaja pia ndani, kuashiria kwamba ni kama ambao kulikuwa na kitu. Unazungumziaje hii kitu Diamond kukuimba na kusema kwamba penzi lilifanya Harmonize akufukuze na Diamond akufukuze?
Kumbuka yule ni msanii, na msanii siku zote kila akiulizwa tatizo ni nini wewe na Mwarabu alikuwa anakosa majibu, lakini akatumia sanaa kutengeneza kitu ambacho kisimletee tena majibu mengine wala kukaa na waandishi kila wakimkuta wamuulize. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekitengeneza ambacho kinaweza kimesababisha waandishi na wasio na na kitu cha kumuuliza tena.
Oh. Kwa hivyo wewe na ati kwamba ulimgongea
Sara, unakosema nchini Kenya.
Yes, kwa hiyo katumia sanaa kuweza kufikisha ujumbe ambao hauna ukweli wote.
Harmonize. Ulisikia vibaya?
Sikusikia vibaya. Kwanza hata mke wangu aliposikia akawa anacheka.
Nataka kuuliza mke wako alichukulia vipi, kusikia kwa inasemekana kwa oh, Mwarabu kafanya hivi na mchumba wa wenyewe.
Yeah. Mke wangu alikuwa anacheka afu alikuwa anaisikiliza ile nyimbo, anafurahi sana kila akisikilizaga ile nyimbo, kwa sababu alikuwa anajua mna ukweli wote kabisa.
Okay, sikiza mambo yenyewe msikilizaji, tunakuja sasa hivi. Sasa hivi msanii Mwarabu yuko na, ukimwangalia ukiingia kwenye Instagram ya Mwarabu, by the way ingia Instagram follow Mwarabu Fighter, Mwarabu_fighter. Yuko na anatembea sana na maeneo mbalimbali, sio Kongo, sio wapi, si Kenya. Juzi alikuwa Meru, yuko na preacher fulani hivi nabii, ambapo atatueleza ilikuwaje baada ya kutoka hapo akajipata kwa nabii. Stand by.
Radio Citizen.